Donald Trump, mgombea wa uraisi kutoka chama cha Republican, ametangaza mpango wa kuunda tume ya ufanisi wa serikali ambayo itakuwa chini ya uongozi wa tajiri namba moja zaidi duniani ambaye ni bilionea Elon Musk, iwapo tu atashinda uchaguzi wa rais Novemba 5. Akizungumza katika klabu ya uchumi jiji la New York City, Trump pia aliahidi kupunguza viwango vya kodi vya kampuni zinazozalisha bidhaa nchini, kuanzisha maeneo yenye kodi ndogo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mpya na kuanzisha mfuko wa taifa. Trump vilevile alisema kuwa tume hiyo itafanya ukaguzi wa kifedha na utendaji wa serikali kuu na itapanga mikakati ya kuondoa udanganyifu na malipo yasiyo sahihi ndani ya miezi 6. Aidha vilevile pia Musk alikiri mazungumzo na Trump kuhusu tume hiyo na kusema ya kwamba atafurahi sana kujiunga na tume hiyo bila malipo yoyote kabisa. Sasa mpango huu umeweza kupokelewa kwa maoni mchanganyiko kabisa, ambapo baadhi wamepinga kwa kusema kwamba unalenga kupunguza idadi ya wafanyakazi wa serikali, huku wengine wakiona ni kama hatua bora ya kuboresha ufanisi wa serikali. Sasa ngoja nikuwekee kwanza hiyo video ili uweze kuisikiliza, uweze kuelewa ni kitu gani ambacho rais huyo wa zamani amezungumza mwanzo mpaka mwisho.
At the suggestion of Elon Musk, who has given me his complete and total endorsement. That's nice. Smart guy. He knows what he's doing. He knows what he's doing. It's very, very much appreciated. I will create a government efficiency commission tasked with conducting a complete financial and performance audit of the entire federal government and making recommendations for drastic reforms. We need to do it. Can't go on the way we are now. And Elon, because he's not very busy, has agreed to head that task force. Be interesting. If he has the time, that'd be a good one to do it. But he's agreed to do it. In 2022, fraud and improper payments alone cost taxpayers an estimated hundreds of billions of dollars. As the first order of business, this commission will develop an action plan to totally eliminate fraud and improper payments within 6 months. This will save trillions of dollars, trillions. It's massive. For the same service that you have right now, trillions of dollars is wasted and gone, and nobody knows where it went. Further taming inflation and bringing prices way down. Further support the revival of American manufacturing. My plan calls for expanded R&D tax credits, 100% bonus depreciation, expensing for new manufacturing investments, and a reduction in the corporate tax rate from 21% to 15% solely for companies that make their product in America. You have to make your product in America. If you outsource, offshore, or replace American workers, you're not eligible for any of these benefits. In fact, you will pay a very substantial tariff that comes in from another country, that's made in another country and comes in. There'll be a big tariff on that product because we want to make our goods in America, and most of them we can. My message is simple. Make your product here in America and only in America. We are not going to be taken advantage of anymore, just as we made great inroads and progress 4 years ago. We made tremendous inroads on this subject. We're not going to watch our wealth and jobs get ripped away from us and sent to foreign countries, which is what's been happening for many, many decades with us. China was built on doing exactly what we're going to be doing and what I started doing 4 years ago. What we're putting forward is the most pro-American manufacturing and jobs policy in modern history for any country. This plan will bring jobs and growth into our country at levels never seen before. Every business on earth will flock to America from Europe, Asia, the Middle East, and all over the world.
Nadhani utakuwa umemsikiza vizuri kabisa rais huyo mstaafu, rais wa zamani ambaye ni Donald Trump, rais wa nchini Marekani. Ni kitu gani ambacho ameweza kuzungumza kupitia video yake hiyo ambayo umetoka kuitazama wakati huu? Lakini jambo kubwa ambalo ameweza kulizungumza ni kuhusiana na sera mpya ambayo anataka kuianzisha. Naweza nikasema ameshaianzisha. Sasa sijajua wewe kwa maoni yako, kwa sababu nafikiri bila shaka utakuwa umemsikiliza vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho. Sasa nataka utoe comment yako kuhusiana na hicho ulichoweza kukisikiliza kupitia kwa rais huyo wa zamani wa nchini Marekani ambaye bado anaendelea kugombea nafasi yake ile ya zamani ya kuwa rais. Toa maoni yako hapo chini. Kwa majina wananiita Muma Story. Tukutane wakati mwingine kwa habari zijazo.